Mambo vipi mtazamaji wa Kariakoo Media, moja kwa moja nipo hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans nikiwa na mwenyekiti wa baraza la wazee, mzee wangu hapa, mzee Msumi. Tutajua mambo mawili matatu kuhusiana na Young Africans, lakini wazee wao maendeleo yao ndani ya Yanga. Heshima yako baba.
Asante, habari za mchana.
Salama, unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu, habari za majukumu.
Mungu anasaidia kabisa.
Ndio, leta habari sasa.
Ndani ya Young Africans kwa sasa hivi kama kuna sintofahamu hivi kuhusiana na kikosi, wanasema wachezaji wapo wazuri, lakini kwa nini timu haichezi vizuri licha ya kupata matokeo? Lakini mchezo wa mwisho dhidi ya Mbeya City walitoka sare ya bao 1-1. Hii ikoje mzee Msumi, au nini kinaendelea ndani ya Young Africans?
Kwanza naomba niweke sawa. Mechi ya Mbeya ilikuwa 0-0. Ilikuwa bila bila, yani 0-0 tawala. Ingine hawa wanaosema kwamba mpira wa uoni. Hii hoja haina mashiko, haina msingi. Umeelewa eh? Wanasema wachezaji, uzuri wa mchezaji nini? Hizo tutafuta uzuri wa mchezaji. Uzuri wa mchezaji sura yake, uzuri wa mchezaji sisi wapenzi na wanachama tunataka matokeo. Kama kiwango kiko sahihi. Mwalimu tuliokuwa naye ni mgeni. Hajakaa na timu hata kwamba mfululizo wa wiki mbili tatu haijawahi kutokea. Alikaa na timu wiki moja, akaenda zake Rwanda. Akachukua kombe akaenda nyumbani. Kaja akapiga mechi yake ya dabi. Si ndio? Ngao jamii hiyo. Kapata matokeo, kaeka ndani, sawa. Usiku ule ule kafunga safari kwenda Angola. Kenda kampiga mtu tatu. Karudi. Kaja hapa, kaja kumpa mbili za mkwezi. Kule tatu, hapa goli mbili. Nje wale. Kaanza ligi. Kaja kampiga Pamba tatu hapa. Sawa eh? Wametoka wameenda Mbeya, wamesuluhu na Mbeya City. Sasa wale ambao hawajaelewa, rekodi yetu na Mbeya City sio mwaka huu, hata miaka iliyopita. Haijakuwa mechi nyepesi. Imetawala mechi ya ubabe na uvurugu, sawa eh? Lakini matokeo yake ni sare. Sasa sare hii isiwe sababu nongo kwamba mpira hatuoni. Kila aniyokula lengo lake ni kushiba, kujenga afya ya mwili wake, sawa eh? Lakini hautasifiwa kwamba bwana umekula pilipili sana, nafanya kazi ya kupiga chafya tu. Sasa kwanza matokeo tumepata. Pili, anajaribu kila mchezaji kumpa nafasi acheze. Na kila mtu anaona hivi, nani ingemjua Aziz Andabwile ingeitwa lini timu ya taifa? Alimwamini, akampa game Rwanda. Bahati mbaya mwisho Diarra hayupo, tukajifunga wenyewe. Sawa eh? Lakini alimwamini mechi mpaka imekwisha na akaendelea kumwamini. Matokeo yake yule kijana sasa imekuwa moja ya nguzo ya klabu mpaka national team kaitwa. Sasa wana Yanga watakiwa wawe ustamilivu. Hata binadamu anakuwa hatua kwa hatua, sio siku moja hiyo hiyo unataka matukio yote, haiwezekani. Mtu azaliwe siku hiyo atembee, huyo si binadamu, atakuwa mnyama.
Licha ya kupata matokeo yote hayo na mchezo wa Mbeya dhidi ya Mbeya City wakatoka sare ya bila kufungana, watu wanaimba hawamtaki kocha Romain Folz. Unahisi ni kwa nini, au mashabiki ni kwa nini wanafanya hivyo na wanatakiwa wawe wavumilivu?
Kwanza kila mtu anataka ajue mipaka yake na tuheshimu katiba yetu. Yanga ina viongozi. Viongozi ndio wanasajili wachezaji. Viongozi ndio wanaleta makocha. Wao wanasema hatumtaki kocha, wao wanamtaka nani? Maana waliposema hatumtaki kocha, ungeelekeza wanamtaka nani sasa?
Wanataka alete kocha mwingine.
Miongoni mwao wanaosema hatumtaki, wao wanamtaka nani? Sio kazi yao. Kwani hao makocha wote wameletwa na wao? Ndio maana mwanachama atakiwa aheshimu wanachama wake. Na ndio maana kwenye katiba yetu tumeweka vitu vya msingi kabisa. Aanze na ibara ya 7, akasome ya 8, akapande juu akasome ibara ya 10 na 11 itamuelekeza. Kuna haki na wajibu. Timiza wajibu wako ndio utadai haki. Sio joto kulopoka tu. Hawa makocha wanakuja kwa gharama kubwa, watu wazijue. Sawa eh? Na unapolopoka tu, si hatumtaki. Tunamtaka, tutakuwa tunabadilisha makocha, tunabadilisha makocha afu mzigo ni juu klabu. Nyie mmekaa pembeni, viongozi hawana akili, unaona? Ndio maana timu zingine zinapigwa faini na FIFA. Sawa. Kocha hajaribu.
Na ndio maana sasa waangalie kati ya wao na kocha sasa. Nani si mkweli? Sasa kocha kwa mazoezi anaendelea na kazi. Sasa wasilishwe maneno tu.
Wanasema haonekani, ameondoka.
Bwana, unajua timu katumia zinapa mapumziko. Mtu aliposema leo tumemaliza hapa kuna mapumziko ya wiki moja, atakosa kwenda kwa familia yake. Ana haki naye kwenda kukaa na familia yake. Siku aliyopanga mazoezi siku fulani, si unamuona yupo? Au mzee kuna mabadiliko ya kocha ndani ya Yanga? Waache kulishwa maneno ambayo hayana msingi. Waheshimu taratibu na uongozi uliokuwepo. Na ndio maana ndani ya klabu yetu tuna mkurugenzi wa habari ambaye bwana mdogo ALLY Kamwe. Sawa eh? ALLY Kamwe anatoa press zile baada yeye kupata kutoka kwenye kamati ya utendaji. Ina maana kachota kwenye meza kubwa, anakuja anawaanikia wa mashabiki wanachama walipate hilo. Wao wanatoa wapi? Tuache, hayana msingi hayo.
Unadhani ni kwa nini wapinzani wenu au nawazungumzia watani wenu wamelifuatilia swala ile au wamelishikilia njuga wakataka kufahamu kocha Romain mmemweka wapi?
Unajua siku zote kuna misemo ya Kiswahili, adui yako muombe njaa. Sawa eh? Na aliyo juu usimgoje chini, inabidi umpandie kule kule. Sasa hawa vipigo tunavyowapa baada ya kuweweseka, wanaona kwamba na wao wanaweza kutuingizia sisi vurugu kwenye hii klabu. Hii klabu iko shwari na viongozi makini. Na mbona uongozi wa Yanga ulopoke ovyo ovyo. Kwanza hata katika kuongea kwao hawakurupuki. Kila mtu anakwenda kwa utaratibu, kuheshimu mipaka ya katiba, sheria za michezo, kanuni, sera za michezo. Sawa. Na wao wapenzi wa Yanga wajue sisi tuna viongozi. Kama wewe una ushauri wako, njoo hapa hawa, eh? Au dunia kifuu, tuba tu. Dunia mtandao watasoma, watakwambia. Lakini sio mnakaa tu kwenye kahawa, kila mtu anatunga lake, huyo anakuhadisia hajui na wewe hujui, unaenda unalisambaza. Tunaonekana wote hatuna maana. Sisi tunasema kocha hafai, kocha hafai. Sasa hatufai sisi, tunasema hivi sasa. Sio jambo jema. Wajirekebisha, hawajachelewa. Kama niliongelea wajitafakari. Maana binadamu yote tunakwenda kuna hapa nimekwenda sio sahihi. Na wao wajiulize, waachane na hizi habari. Tuache kocha afanye kazi yake. Leo mnasema kocha hafai, kwa siku mchezaji kacheza vibaya, ameona tumtaki afukuzwe. Usajili una taratibu zake. Haya, wewe unasema umtaki, sasa unamuingiza nani kipindi hiki? Karibu nini? Katika mechi zake zote toka ingie nchi goli moja iliyotinga kwenye nyavu ya Yanga. Alafu unasema mtu hafai. Unategemea adui yako atakupa ushauri mema. Adui yako yeye atakuombea mabaya ili wewe mwenyewe ukiangamia na wapate kucheka. Wewe unafikiri hali hii wewe unaipenda? Mimi katika historia ya maisha yangu, sawa, toka wanachama wangu haijawahi kutokea Simba na Yanga mmoja kumpiga mwenzie mfululizo mara sita. Mara sita haijawahi kutokea.
Ndio kwa mara ya kwanza
Toka inaitwa Sadaleni mpaka inaitwa Simba na Young Africa haijawahi. Sasa lazima, na ndio maana katika kuwezeka wakasema wana makocha usivia 1000 sio kumchukua kocha hana vyeti.
wameenda kumchukua kocha ana nini?
Hana vyeti. Si ndio maana sasa huyu meneja. Na kweli hivi itumie gharama kubwa.
Ya wapi kocha ana vyeti?
Na ndio maana akitwa meneja. Kwa hiyo sasa Selemani Matola ndio anasimama. Ina maana vigezo havijatimia.
Kwa Matola anakuwa kocha mkuu yule.
Sasa kwa huyu Mswahili aweze kumpa mkuu. Atasimama pale tu. Huyu meneja ndio siri ya ndani hiyo. Haitusaidii sasa Yanga watulie.
Kwa hiyo wamepuyanga.
Mara ngapi? Na sisi na hata yule nini? Sisi tutakayomfungia safari. Hata yule sisi tutakayomfungia safari.
Mimi tali huyo. Mnamsambaratisha.
Wana uvumilivu wale, akipigika tu na tena afadhali yule aliondoka ndio umemvumilia yule. Kila akipigwa ngoli labda kesho imezile. Sasa hii ni waombe wana Yanga tu. Yanga tunahitaji vitu muhimu muhimu hivyo hivi sasa. Moja, tunahitaji kwamba mchezo wa mpira uchezwe. Lakini pili, sisi tunahitaji maendeleo. Yanga iko katika mkakati wa kujenga uwanja wake. Hivi unafikiri utapoanzisha vurugu ni nani ataketia pesa zake? Hakuna mtu anaingiza pesa sehemu yenye vurugu. Ndio maana utulivu ulio katika nchi yetu, wawekezaji wengi wanakuja, kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani na imani ina utulivu. Sasa na sisi tukitulia ndio tutatimiza malengo yetu Tunahitaji tujengewe uwanja ili baada ya safari kuwa mbali iwe nyepesi. Hizi mechi ndogo ndogo zote tunapiga hapa hapa. Hii ikitokea dabi iliyo vyote mnyama hawezi kuja hapa, ataogopa. Tunakutana Benjamin anapasuka, atakubali hapa. Basi ndio serikali inatupangia sasa. Mtakutana Benjamin tunakiwasha. Lakini hakuna sababu sisi kila mtu anasema la kwake, kila mtu analopoka. Hii haitusaidii. Wayaache hayo. Tudumishe amani na utulivu uliokuwepo katika klabu yetu. Hilo ndo la msingi.
Mzee Msumi, Young Africans mara baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kufungiwa, mmehama, mmerudi tena KMC. Mnaona mnaenda kufanya vizuri au kuna ile kusema uwanja hatupate matokeo mazuri?
Kwanza KMC hatujahama. Uwanja ule tunaotumia kwa timu ya Yanga Princess KMC. Sawa. Kwa hiyo maana tunapokosa uwanja mwingine sisi tunarudi pale. Kwa hiyo ule uwanja bado tunaendelea kuutumia. Kama tucheze sisi, timu ya kina mama inacheza pale. Kwa hiyo hiyo ni kitu wa kawaida tu, wala isikupe shida.
Kwa nini sio Chamazi?
Sema kidogo. Ukisema kwa nini unakosea? Au labda ukisema sababu gani? Kote tunalipia. Kwa hiyo watu kulipa pale inakuwa nafuu zaidi. Timu ya mabinti inacheza na sisi tunacheza. Hakuna sababu sisi tunalipa Chamazi tunacheza na wale wanacheza pale. Unafikia mahali unaangalia kupunguza gharama zilizokuwa hazina msingi. Lakini Chamazi hatuogopi. Hii kwanza kwa watu wakae wakijua. Na ndio maana Azamu huwa tunamkanda pale pale. Kulitokea tu kutokuelewana kidogo, tulikuwa sio sababu. Kwa sababu sisi ndio tunawalipa nyinyi. Sasa mnaanza kuleta kiburi, endeleeni. Kwa sababu sisi ndio tunapeleka mapato Chamazi. Unajua Yanga ndio mtu anatembea na mfuko wa pesa popote pale. Na kuna wengine wanamdadi kabisa, inapocheza Yanga iwe mkoa wote mtu atakwenda. Hata hivyo Yanga inakwenda Malawi, kuna watu watakwenda. Hilo tu la msingi.
Wazee, mnafanya maandalizi gani hasa Yanga ikielekea kucheza dhidi ya Silver Striker huko nchini Malawi?
Swala la maandalizi ni swala la uongozi. Umeelewa? Ndio maana kuna kocha na benchi lake la ufundi. Na kuna utawala. Kuna mtendaji mkuu hapa ni sio hapa na kurugenzi zake. Hao ndio wanaandaa. Sisi wazee letu kubwa kuiombea timu yetu, vijana waende salama, wafike salama, wacheze salama, warudi nyumbani salama. Ndio la msingi.
Mzee Msumi,
Kama unavyoona katika maisha, wakati bado uko hai, wewe mzazi kazi yako kubwa ni kuombea dua watoto wako. Ukishakufa ni jukumu la wako kuombea dua wewe sasa. Ukiwa hai utakiwa wewe uombee dua kila siku. Mwenyezi Mungu aepushe na balaa, awajalie riziki na hasa ili waendeleze maisha yao. Ila na wewe ukiondoka ndio jukumu lao la kukuombea wewe sasa. Kwa sababu huna chochote unachokifanya wewe. Ndio hilo la msingi.
Mzee Msumi, umezungumzia hapo timu ya wanawake inaelekea kwenye michezo ya ngao ya jamii, itacheza dhidi ya JKT Queens katika uwanja wa KMC, lakini kuna hali ambayo imetokea, mchezaji wenu wa kike amefungiwa kwa taarifa kwamba uchunguzi unafanyika, lakini watu wengine wanasema ni hujuma. Hii ikoje?
Hapana. Unajua ukitoa hukumu moja kwa moja unakosea. Na kwa mfano kuchukuliwa mtu kupelekwa polisi sio kwamba wewe ushatiwa hatiani. Mahakama ndio itakutia hatiani. Kama useme huyo sio kafungiwa, kasimamishwa kwa lugha sahihi. Baada ya uchunguzi ndio kutoka ripoti sahihi. Tungepata ripoti ya uchunguzi ndio unakuwa na mtu la kusema. Tusiishi na dhana, haipendezi. Tuachie vyombo husika vifanye kazi yao.
Mzee Msumi, unawaambiaje wananchi lakini mashabiki wa Young Africans ambao wanaingia kwenye mfumo ambao watu wanawapeleka kuhusiana na kocha, kuhusiana na timu haifanyi vizuri, unawaambiaje?
Timu bwana inafanya vizuri. Ila wao tu wasiingie kichwa kichwa. Ukiambiwa neno basi tafakari. Tumia akili zako, usifuate za mwenzako. Kila mtu binadamu kapata nafasi ya kutafakari na kufikiri. Tusiende kwa mihemuko. Mihemuko haisaidii chochote. Matokeo yake utapata fedheha na aibu ndio hii. Wachambuzi wamechambua, kocha kafukuzwa, kaita nani, yupo napi? Kwani nchi anazuia mtu kuja? Mbona kuna wachezaji wa kigeni wanakuja hapa?
Na kucheza hapa.
Wengi tu wanakuja. Sasa hii vitu vingi havifai. Sio mwana mtu airport, wewe tena unaona yule na mabegi yake. Wewe una uhakika gani bwana? Wasikurupuke. Ni washauri tu wasikurupuke. Wawe na imani na viongozi wetu kwamba wataitendea haki klabu. Kwa maana kwa muda mchache Yanga imepaa barani Afrika. Sawa eh? Ukitafuta historia ya Yanga chini ya Engineer Hersi, Yanga imepiga hatua kubwa. Chini ya GSM Yanga imepiga hatua kubwa. Leo hii kusajili Yanga sio kazi kubwa. Mchezaji yote anakuja anajua kwamba mimi pale nakwenda sehemu sahihi. Sawa? Kuna wachezaji wengine wanakuja hapa mpaka wanaondoka vilabu vao havijui viko wapi. Sasa wewe makao makuu yako mtaa wa Msimbazi, ofisi inapatikana Masaki, atajua klabu ipo. Lakini leo hii hata hao makocha ofisi ziko hapa hapa, mpaka wewe mkurugenzi unaokuambia ofisi zote ziko hapa hapa. Sasa wao watakiwa watulie, wasikilize kwa umakini mkubwa, wafate taratibu ambazo klabu yetu tunaendelea nazo, si vurugu, haitatusaidia chochote.
Mimi nikushukuru mzee Msumi.
Mimi pia niwashukuru, mchana mwema, tutazidi kuonana pamoja, tulikuwa tuonane, sasa tunarudi KMC.
Asante, Mungu ni
Kwa hiyo KMC ulio kitu kimoja, usafiri mwepesi. Chamazi nadhani mlikuwa mnapata tabu, nilikuwa nawaona mkimaliza kazi kurudi nyumbani na kwa mshike mshike. Kwa hiyo toka KMC hapa, basi maisha yaendelee.
Asante sana.
Asante sana, mchana mwema.